Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa majina unafahamika nani?
Sharifa au Matabi.
Sawa sawa, Sharifa, tulikuwa tuna maswali juu yako kidogo juu ya Diamond Platnumz. Unamfahamu vipi Diamond?
Mimi namfahamu kama msanii tu.
Sawa sawa, hivi karibuni Diamond amedondoka jukwaani huko mkoani Sumbawanga. Wewe unamfahamu vipi mkoa wa Sumbawanga?
Hivyo ni vitu vya kawaida jamani, mkoa wa Sumbawanga, watu wanavyoona Sumbawanga, ile ni jina. Labda hawezi jua katika shughuli yake ya kazi. Ila ni kawaida kwa msanii.
Sawa sawa, Diamond amedondoka na ameumia, wewe unamshauri nini labda?
Sasa kwanza mtu ukiumwa unashauriwa nisiende hospitali. Mimi namshauri yeye aende hospitali. Au naona wengine wajua labda njia mbili mbili, ila ni hospitali zaidi. Sababu
Sawa sawa, njia mbili mbili zipi labda?
inawezekea mtu anaweza akawa kwa dokta, upande wa dokta, dokta akisema labda imeshindikana, unapita upande wa pili.
Wewe unasema ile ajali ni dokta, ni upande wa dokta, upande wa nguvu za giza.
Mimi naweza nikasema tu ni mshtuko tu wa show. Hii najua ni trip ya ngapi kwenye tamasha, ni ya pili, si ndio? Mimi ni ya pili. Kiukweli mimi namshauri Nasibu aishafanya matukio mengi. Kwa hali itabidi sasa muombe Mungu wake, au raha sasa anaweza aende kwa Mungu tu, hata ustadhi amsomee, maana sio kwa majanga anayopitia. Ni hayo tu.
Sawa, tunashukuru sana.
Haya.
Mambo vipi mkuu?
Poa, inakuwaje?
Shwari shwari. Kwa majina unafahamika nani?
Mimi naitwa Ramadhani Samuel.
Sawa sawa, unapafahamu vipi Sumbawanga?
Napasikia tu.
Unapasikiaje, labda kuna historia gani?
Historia kama vile tuna kutokana na hilo jina lenyewe limekaa kama vile kishirikina shirikina, japo sina uhakika.
Sawa sawa. Diamond amefanya show Sumbawanga, imeonekana kwamba show yake imeharibika, amedondoka. Wewe kwa maoni yako labda ulikuwa unazungumziaje juu ya Diamond kudondoka?
Ni moja ya ajali tu kama ajali nyingine inavyotokea. Kwa hiyo mwisho wa siku naye atakuwa amejifunza kitu, siku nyingine watu watakuwa makini wanaotengeneza stage.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe upande wako unazungumzia kwamba stage ndio ilikuwa mbovu, sio imani za kishirikina.
Mimi hizo siamini. Mimi naamini stage tu kama ajali tu imetokea.
Sawa sawa. Next time labda ulitaka kumshauri nini Diamond juu ya kutengeneza stage? Ulitaka kumshauri kitu gani kwenye?
Ushauri wangu mimi muda mwingine labda inapokuwa tayari stage labda akague, yajiridhishe na kitu kama hivyo.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Mambo vipi mzee?
Panga nini? Shwari mzee baba, vipi?
Shwari shwari, za kazi?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana mzee baba. Bwana, tulikuwa tuna maswali mawili tu juu yako.
Eh,
Ya, tulikuwa tunataka tufahamu unamfahamu vipi Harmonize?
simjui.
Umjui Harmonize?
Eh, simjui.
Live? Mzee baba Diamond.
Namjua.
Poa poa. Hapo hapo kwenye Diamond hapo. Diamond amepata ajali Sumbawanga, amedondoka jukwaani. Wewe unalipokeaje kama shabiki wa Diamond?
Mimi? Mimi kulipokea nimpe tu pole. Alafu lingine kama kuna mingine ya kufuata, sijajua kwamba ajali hiyo kaipata vipi, lakini
Amedondoka jukwaani Diamond.
na baada ya kudondoka ameumia, ila hajafariki.
Ameumia.
Basi mpe pole.
Wewe unalichukuliaje lile swala la Diamond kudondoka pale? Tatizo ni jukwaa au Sumbawanga kule mambo ya kishirikina?
Hapana, hiyo ni ajali tu inatokeaga popote.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Haya mkuu.
Asante.
Poa.
Poa,
Kwa majina unafahamika nani?
nafahamika kama Janet.
Oh, dada Janet.
Ndio.
Okay, nilikuwa nataka leo nifahamu unamfahamu vipi Diamond Platnumz?
Diamond namfahamu ni msanii wa nyimbo za kizazi kipya. Namjua ni msanii mkubwa sana maarufu hapa Tanzania.
Sawa sawa. Je, unaifahamu vipi ajali ya Diamond Platnumz iliyotokea huko Sumbawanga?
Ajali ya Diamond nimeiona kwenye mitandao, watu wamepost, na pia kwenye YouTube nimeiona huko.
Sawa sawa, watu wengi wanazungumza kwamba pale inaonekana Diamond alikuwa anamwaga maji, huenda yale maji yalikuwa yanachangia Diamond labda kuwauzi wale watu wa kule. Wewe unalionaje ile ni imani za kishirikina au tatizo la ufundi wa jukwaa?
Sijajua kama, siwezi kusema kwamba ni imani za kishirikina kwa sababu sijui kuhusu hayo mambo, lakini nahisi labda ni uimara tu wa jukwaa na vile alivyokuwa labda alivyokuwa anaruka kitu kama hicho ikaharibu jukwaa. Sijui, sidhani kama ni imani za kishirikina.
Sawa sawa. Ulikuwa unamshauri nini labda Diamond but next time akiwa anataka kuandaa show kama zile, kitu gani azingatie zaidi kwenye masuala ya jukwaa?
Nadhani wazingatie uimara wa jukwaa, awe ana check First hand kwanza uimara wa jukwaa, then aperform show zake.
Aisee, umetisha sana, asante sana.
Asante.
Nice. Mambo vipi bro?
Poa poa, mambo yanaje?
Safi safi, za kazi?
Fresh kabisa.
Sawa sawa. Bana, tulikuwa tunataka tufahamu unamfahamu vipi wewe Diamond Platnumz?
Diamond namfahamu kama ni msanii mkubwa wa nchi yetu, msanii mkubwa wa East Africa, msanii mkubwa wa Afrika kwa ujumla kwa sasa. Yeah.
Sawa sawa. Hivi karibuni kumetokea tatizo huko Sumbawanga, Diamond amedondoka jukwani. Wewe kwa upande wako labda kama shabiki yake limekugusaje?
Hilo swala kidogo linakuwa lina uzito kwa sababu tunaifahamu Sumbawanga. Sumbawanga inajulikana kwa mambo ya ushirikina na nini. Na pia kwa mtazamo wangu mimi, wasanii wetu na wenyewe pia huwa wanatembea tembea kwa mafundi ili kujiweka sawa. Sasa siwezi kulizungumzia sana hivyo kwa sababu siwezi kusema na experience yoyote kwamba alidondoka kwa sababu, lakini Sumbawanga inajulikana. Umeelewa bwana? Inaweza kukuta labda siku hiyo kwenye show hakuwa amejiandaa vizuri. Unajua binadamu bwana, sometimes unaamka siku hauko vizuri, lakini kwa sababu show ile inakuhusu na lazima uperform, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tumwombee tu Mungu aendelee kumlinda na nini, asimame vizuri. Tunamkubali anafanya kazi. Fanya kazi ya.
Yeye anasema kwamba lile jukwaa liligharamia zaidi ya milioni 40. Huenda yeye alikuwa anahisi lile jukwaa ndio lilikuwa lina matatizo. Wewe kwa upande wako unahisi ni jukwaa tu au kuna mambo mengine labda alikuwa anaendelea?
Kwa mtazamo wake ina uwezekano huo. Sawa bwana, kwa sababu unajua jukwaa kama jukwaa, kwa kuna show lazima jukwaa lio limeandaliwa. Sawa, itapotokea problem yoyote pale inaweza ikahusishwa hayo mambo wanasema shirikina. Pia inawezekana ni jukwaa pia kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, anapanda kwenye majukwaa makubwa ya kitaifa, makubwa sana international, anaenda UK, anaenda USA, anaenda majukwaa mengi makubwa. Sasa kama yeye kalizungumzia jukwaa, inawezekana jukwaa limemlet down kweli akaathirika pale, lakini mimi naona ni vitu ambavyo wakati mwingine tunaviweka kwenye pande mbili. Watu wanaweza wakasema ushirikina, watu yeye mwenyewe anaweza kusema jukwaa, yote yanawezekana. Trust me, yote yanawezekana.
Sawa, lakini uwaga mimi nafahamu wasanii wakubwa kama kina Diamond kabla hawajaenda kuperform kwenye jukwaa huwa wanafanya liaison before ya siku ile ambayo wanaenda kuperform. Unaona lionaje hilo Diamond hakwenda kufanya liaison ndio maana lilimtokea ile au ni nini?
Diamond ni msanii mkubwa sana. Diamond shughuli yake yote lazima ajiandae. Hawezi kuto kufanya rehearsal. Diamond ni international sana. Unaelewa mzee? Diamond ni msanii ambaye habahatisha anachokifanya. Unajua hata sasa hivi nashangaa bado watu wanaendelea kuleta competition kufanana naye. Yule ni mtu mwingine sana sana, ni mtu wa kumfuata tu, bwana brother, tufanyeje tupite njia kama ya kwako. Hata wengine wanaojiita sio akina nani nani, inabidi tu akapige magoti waelewe huyu jamaa mpaka amefikia hapo ni mtu mwingine. Kwa hiyo point yangu ni kwamba sitaki kuamini sana kama Diamond anaweza akaenda kufanya pale show bila kuwa na mazoezi. No, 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 hapana. Yuko vizuri. Yeah.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Nashukuru pia.
Bonge la interview.
Tuko pamoja.
Nice one.
Fresh fresh.
Diamond ameenda kwenye show, I mean Sumbawanga, na imetokea ajali katika ile show yake, Diamond amedondoka na Live. Kwa upande wako wewe kama shabiki wa WCB au kama shabiki wa wasanii wa Bongo, kitu gani labda unakiona kwenye ile show ile kilitokea?
Kwamba ile ajali yake.
Yeah.
Well, naona kwa kweli at least Sumbawanga wangejitahidi kidogo kutengeneza stage zao vizuri, kuepusha at least maajali kama hayo kutokea tena, kwa sababu mtu mzito kama Diamond hataki ku experience vitu kama hivyo.
Sawa sawa, watu wengi wanasema kwamba ile ni nguvu ya kishirikina kwa sababu kule ni Sumbawanga, watu wengi wanaogopa, wanasema kuna mambo ya kishirikina. Wewe kwa hilo unalionaje?
Hapana,
Hakuna nguvu za imani hapo. Kwa hiyo ni matatizo tu ya jukwaa.
jukwaa tu.
Unapenda kumshauri nini Diamond ili mradi kesho na kesho kutwa akifanya show nyingine lisitokee kama lile?
Kwa kweli hao ambao wanaendaga nao at least wawe wana check angalau the stage how it is, kusudi angalau isitokee mambo kama hayo kama yaliyotokea huko Sumbawanga.
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Haya, asante. Sawa sawa, unamfahamu vipi Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz. Diamond namfahamu naye kama msanii wa taifa.
Sawa sawa, Diamond juzi kati hapa amepata ajali jukwaani, amedondoka Sumbawanga. Wewe umelichukuliaje lile swala? Ni imani za kishirikina au jukwaa lilikuwa bovu?
Ile jukwaa sema Diamond ni binadamu kama binadamu wengine. Kama kuna imani tofauti, watu wengine watachukua tofauti. Lakini kwa sisi tunaomjua Diamond, tunaombea tu aendelee na kazi zake.
Sawa sawa, kwa hiyo hakukuwa na imani za kishirikina pale.
Hizo imani za kishirikina ni tofauti ya binadamu. Kwa sababu kila binadamu atafikiria la kwake, mwingine atafikiria hivi, mwingine atafikiria hivi. Lakini kwa sisi tunajua katika maisha ya binadamu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Diamond atabaki kama Diamond na hakuna kitu kingine zaidi ya Diamond. Sawa?
Wewe mkoa wa Sumbawanga unaofahamu kwa sifa zipi labda?
Mkoa wa Sumbawanga kwanza sijawahi kuishi kule, na hata Diamond hajawahi kuishi kule.
Unaufahamu kwa sifa zipi?
Kwa sababu nazozifahamu mimi kwa imani za watu, kama ni ushirikina na nini, lakini ni imani zao, lakini sisi tunajua wote ni binadamu. Diamond atabaki kama Diamond.
Wewe unamkubali Diamond?
Namkubali Diamond na Alikiba.
Sawa sawa. Nashukuru sana mkuu.
Kama wale kama Simba na Yanga. Sawa? Kama Simba na nini? Na Yanga. Diamond na Alikiba kama Simba na Yanga. Kwa hilo, kwa Diamond mimi namkubali tu kwa kazi zake. Kama wengine wana tofauti, imani za tofauti ni wengine tu. Na yeye hata Diamond asivunjike moyo kukataa yaliyomtokea. Akubaliane nayo. Ni mitihani tu, ni binadamu ule. Na sisi ni binadamu. Lakini hatuwezi kuchukua tofauti za kula na sisi ni tofauti.
Mambo vipi mkuu?
Ah, fresh.
Kwa majina unafahamika nani?
Ah, mimi kwa jina nafahamika kama ni Alpha Raymond.
Sawa sawa. Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa jina unafahamika nani?
Nicole.
Sawa sawa. Tunarudi kwako wewe bwana mkubwa hapo. Swali langu juu yako wewe kuhusiana na show ya Diamond iliyotokea Sumbawanga. Bwana Diamond nini alidondoka chini pale na watu wakatoka mengi mapovu. Wewe kwa upande wako labda unazungumziaje show ya Diamond kudondoka?
Ah, kwa kweli inaweza ikawa sawa, kuna mambo ya kishirikina, lakini sometimes naye awe serious kwenye kazi yake kwamba awe anakagua vitu mwanzo mwisho, sio kwamba baadaye anapanda afu mambo kama hayo yanatokea, inakuwa sometimes aibu, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kila kazi lazima awe na wasimamizi wake ambao wanaweza kukagua kila kitu. Ndio.
Sawa sawa. Diamond ni international artist, sawa? Na pia hawezi kuperform stage yoyote bila kwenda kukagua kufanya liaison before, yani kama kesho anafanya show, leo anaenda kufanya liaison. Wewe unalichukuliaje hilo swala jana kwenda pale Sumbawanga kufanya ile issue au kitu gani ambayo wewe unakihisi kilitokea?
Ah, mimi kusema kweli bana, kwa mkoa wa Sumbawanga bana, wewe itakuwa mambo tu yani.
Kwa hiyo unahisi mambo ya kishirikina pale yalitendeka.
Haiwezekani kwamba eti mtu from nowhere, ina maana kwa kila kitu ambacho kinakifanya yeye, ina maana obvious lazima kuna kagua. Sasa huwezi kuniambia eti kwa show ile wamepanda vizuri, lakini baadaye kuanza kurukaruka nini ya mzuka wake ndo mambo kama haya yakatokea. It means bana, yani kule mkoa bana, na tunajua inajulikana, inaeleweka, sio lazima hata cha kuelezea.
Kwa hiyo bwana Sumbawanga linajulikana. Sawa sawa, nashukuru sana bwana.
Ndio hapa, asante.
Umetisha. Tuko live eh? Habari yako mama? Za kushinda?
Nzuri za kwako? Salama.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Si jambo mama.
Habari za kazi?
Namshukuru Mungu.
Nashukuru.
Sawa sawa, leo tulikuwa tuna swali na wewe juu ya Diamond Platnumz. Unamfahamu vipi kijana wa Kibongo anayefanya vizuri sasa hivi Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz namfahamu kama mwanamuziki wa kizazi kipya, anafundisha na anaburudisha na nampenda kiukweli kutokana na kazi zake. Na Mungu amjalie aendelee na hizo kazi zake atazozifanya.
Sawa sawa. Diamond Platnumz juzi kati hapa alienda Sumbawanga kufanya show na show ikawa imeharibika kwa upande kwamba Diamond alidondoka jukwani. Wewe kama mama au kama mlezi wa Diamond Platnumz ulilionaje lile jambo au lilikutouch vipi?
Unajua, kwanza nilikuwa sijaiangalia ile clip, ila nimeiangalia kiukweli imeniuma, kwa sababu katika kuichunguza ile clip nimeamini kama zile jukwaa zilivyotengenezwa hazikuwa umakini katika kudanki danki, mwisho wa siku zikajiachia, yeye akadumbukia. Nadhani aliyemfuatia sijajua ni nani yule, ilikuwa Levan, wote wakadumbukia.
Alikuwa live.
Kiukweli yeye ni mpambanaji, na katika mapambano unajua kuna vita vingi. Kwa hiyo cha msingi huku akiwa anaomba Mungu apambane na azidi kusonga mbele. Kwenye mafanikio huaga maadui wanakuwepo, na kama amri ya Mungu basi ni bahati mbaya tu, lakini kama amri ya shetani kwa upande wake ilishindwa, ndio maana ikatokea vile. Azidi kupambana, asonge mbele kuokoa jahazi.
Sawa sawa, ila kwa maneno mengi ya watu wengi wanasema Sumbawanga kunaongoza sana kwa mambo ya kishirikina, ndio maana lilitokea lile, na Diamond alikuwa anamwaga maji pale jukwani, huenda kuna watu wengine liwakwaza. Je, kwa upande wako wewe mzazi unalionaje?
Unajua huo ni usemi. Unajua katika mapambano ukitaka kusema kwamba ukitengeneza sana mazingira ya uchawi huwezi kufanya jambo lolote. Cha msingi yeye anakoenda sehemu yoyote, ili mradi anaenda kujitafutia riziki, asiogope. Apambane kutokana na hali yake na amtangulize Mungu na atafanikiwa, na amefanikiwa na azidi kusonga mbele.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana mama kwa kufanya na wewe interview usiku wa leo.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Mambo vipi mwanangu?
Safi vipi?
Shwari shwari, unaitwa nani?
Ralph Pinkman.
Okay, leo tulikuwa tunataka tukuulize swali la kiuzushi kidogo mzee.
Ehe.
Diamond amepata ajali Sumbawanga, amedondoka jukwani. Labda unaweza ukatueleza nini juu ya ile ajali?
Mi nilivyoona tu, yani alikuwa anadisia sijui kwenye video kwamba eti sijui stage alijenga sijui milioni ngapi, sijui.
40, alafu imekuja kutokea anaanza kumwagia watu maji, sijui umeona kwenye video Instagram. Kashtukia jamaa amedumbukia tu huko ndani ndani huko. Ikawa namshangaa hivi kweli walifanya vile au walimchukulia tu hela yani. Kwa hiyo kabaki tu vile kwenye mawazo.
Sawa sawa, kwa hiyo nahisi ni tatizo la kiufundi tu la jukwaa au walifanya masuala yao ya Sumbawanga kule.
Nadhani walifanya blunder kule kwenye ujenzi pale walipoweka yani. Maanake ilivyoonekana kule ilikuwa hamna support kwenye ile angle aliposimamia pale. Yani ilivyoanguka ilianguka kwa angle pale. Unaona kabisa support ilikosekana.
Sio nguvu za giza.
Angle hamna, ikuonekana vile.
Sawa, tunashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Mambo vipi mkuu?
Ah, safi safi.
Kwa majina unafahamika nani?
Ah, kwa majina nafahamika kama G.
G kamili, yani G nani?
Ah, Gift.
Sawa sawa. Bwana G, tulikuwa tuna maswali kidogo juu yako.
Ndio.
Wewe kwa ushauri wako labda sasa hivi wasanii unaona kama hivyo kina Diamond wanadondoka majukwani, labda ulikuwa unataka kutoa ushauri gani juu ya wasanii kwenye kuandaa matamasha yao?
Ah, ni kutafuta mafundi wazuri. Tumaana nafikiri pale katika ujenzi. Lakini sijajua pia zaidi labda ni nguvu za giza maana katika maeneo yale bwana si unajua. Sumbawanga kule.
Kwa hiyo unasema moja kwa moja Sumbawanga atakuwa amefanya vitu kwa bwana Diamond Platnumz.
Watakuwa wamerusha kipapai pale kwa hiyo mambo yakayumba kidogo.
Tumeona bwana Nasibu naye alikuwa anarusha yale maji. Yale maji vipi? Alikuwa salama au ni maji ya vitu vingine?
Ah, sijajua labda ni maji ya upako au ya vipi au maji ya baraka, lakini bahati mbaya katika kurusha rusha pale chini. Hatujaelewa sasa nguvu zimekutanaje pale, nguvu za nini na nini.
Sawa sawa, neno lako la mwisho basi kwa Nasibu.
Ah, nampa pole. Maana niliona ameumia kidogo. Maana unajua pale sehemu pabaya. Ni yeye peke yake au alidondoka na
Alikuwa amedondoka na pale alikuwa na Live pale.
kwa hiyo tumemuona Diamond peke yake.
Na Live alifuata nyuma.
Ah, nampa pole na yeye pia.
Alibaki Maromboso. Sawa sawa, poa poa. Mambo vipi mzee?
Fresh vipi kaka?
Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Bakari Ibrahim Chimela.
Sawa sawa. Wewe unapafahamu vipi Sumbawanga?
Ah, Sumbawanga bwana kuko ovyo
Kuko ovyo kivipi?
kimambo ya kishirikina, lakini ni zamani, sio kwa sasa hivi.
Kuna show ya Wasafi Festival imeonekana Diamond amedondoka jukwani. Je, wewe kwa upande wako unahisi ni imani za kishirikina au ni jukwaa kuwa bovu?
Ah, mafundi tu wamemfanyia uni, mafundi tu, mafundi wa jukwaa, sio kwamba uchawi.
Kwa hiyo unasema mafundi ndio amekula hela.
Mafundi tu, si unajua, kwa sababu ukiangalia sana Afrika Mashariki au naweza nikasema dunia mzima hii, Diamond unamfahamu kama anaweza kiufupi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maoni yako juu ya Diamond ulikuwa unamshauri nini labda?
Ah, kwanza mimi nimpe pole. Nimpe pole na maoni yangu. Ah, sina maoni mengi sana babu.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Ah, asante.
Poa poa. Mambo vipi mzee?
Fresh mzee, habari.
Kwa majina unafahamika nani?
Otto Matawi.
Sawa sawa, nilikuwa nataka nifahamu vitu viwili kutoka kwako juu ya kuifahamu Sumbawanga. Unaifahamu kama nini Sumbawanga?
Sumbawanga. La, ni sehemu ambayo naisikia ambayo sija kufika.
Ina historia gani labda nzuri au mbaya?
Watu wanasema kuna mambo ya kiajabu yanatokea, lakini sina uhakika. Siwezi nika confirm sana kwa sababu sija kufika. Siwezi.
Sawa sawa. Bwana Nasibu Diamond Platnumz alienda kufanya show Wasafi Festival kule, akadondoka jukwani akiwa na Rayvanny, amemfuatia Rayvanny. Wewe kwa upande wako unalichukuliaje ile jambo?
Sijui, maybe labda inaweza ikawa ni technical issues au sijui, kwa sababu mimi siko sana kwenye mambo ya spiritual, kwa hiyo sijui labda hawakuweka stage vizuri au sijui. Nimeiona lakini siwezi nikasema kwa nini kilisababisha haswa kwa Diamond kudondoka. Kwa
Sawa, unaweza ukamshauri nini Bwana Nasibu juu ya masuala ya industry ya music kwenye masuala ya performance?
aombe kabla ya kuperform basi.
Kwa hiyo unahisi kilichomdondosha pale kwa sababu hakufanya dua?
Hapana, unajua kwa position aliyofika yeye kuna mapingamizi mengi, sio kila mtu anapenda success yake, sawa. Kwa hiyo ukiachana hata na watu kuroga au watu kufanya, ukiachana hivyo vitu vyote ni ile, sio kila mtu anafurahia kwa hiyo ni ile tu kumuomba Mungu, yani kuomba Mungu sio mpaka kuwe na vitu, yani kuomba Mungu ni kwamba kuongoze mpaka umalize show yako, basi hivyo ni vitu vya ya hicho ndo nachoweza kusema ya.
Ya, kama Bwana Diamond leo hii atakutana na wewe labda ukiachana na masuala ya kuomba Mungu na vitu vinginevyo, labda kitu gani kikubwa ulikuwa unataka kumuongezea ili aweze kuongeza industry ya muziki wake ukawa mkubwa zaidi?
Aendelee tu kuwa na moyo mzuri and hard work yake inalipa.
Yes, aendelee kufanya kazi kwa bidii na yeah.
Sawa sawa.